Sawa, sio Mwanzo, Kutoka. Kutoka 12. Tuanzie mstari wa 35 ndo mzuri. Mpaka 36 yeye.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa. Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakapata kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Nao wakawateka Wamisri nyara, wakataka. Wewe unapiga mahesabu tu, ndio tunatoka utumwani yeye. Okay. Suti fulani, mzee Kibuya unaenda unakimbia fundi suti ya bwana fulani, unaenda unamwambia unaitaka suti yako. Mchukulie ndani. Anachukua. Anakwenda dela la mama fulani, dela lako nalitaka, leo ndo tumetoka utumwani. Wakawateka nyara, wakaenda wakachukua na mavazi yote, wakachukua kama ni ng'ombe, wanachukua. Lazima wateke nyara. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima wateke nyara walioiba baraka zako, lazima wateke nyara waliokuchelewesha. Unawateka nyara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna maombi lazima uingie. Shetani sio mjomba wako, lazima unaingia unamteka nyara, unapokonya kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Kwa hiyo muda huu ni jambo lingine unatakiwa utamke hukumu juu ya maadui zako kwenye zamu hii. Tamka hukumu juu ya maadui zako. Tamka hukumu, unatakaje takaje? Tamka hukumu juu ya maadui zako. Waganga wote wachawi unawatamkia hukumu kwa jina la Yesu Kristo, na wakusanya kwenye zamu hii kwa jina la Yesu, kwa upepo wa mashariki na wakusanya na wapasua kwenye mwamba kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakomesha, ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema uwafunge wafalme wao, si ndio? Kwenye kitabu cha Maombolezo 3, si ndio? Kitabu cha Maombolezo 3. Maana watu matomaso wanataka maandiko, kwa hiyo lazima uwape maandiko. Utakiwi kuna nini? Wafunge wafalme wao, si ndio? Tuangalie kitabu cha Maombolezo hapa kinatamka hivyo. Tuangalia kwa wafalme wangapi? Wafalme 3. Utaona kuna sehemu hapa, ukiona utaniambia. Kwa lazima unani sawa, watumishi wa Mungu?
Amina.
Yeah. Lazima wafunge kwa minyororo. Unawafunga maadui zako wote. Unawafunga katika jina la Yesu Kristo. Unawafunga kwa damu ya Yesu. Shida maadui tumewaacha sana. Unawaacha maadui. Bwana wewe wajua, wewe wajua, wewe wajua. Sikiliza. Piga kwa jina la Yesu Kristo maadui wote. Waagiza mbingu ya itoe mawe wanyeshewe na mvua maadui zako ambao wanafanya usiku watu wanashindwa kulala. Agiza mvua ya mawe kutoka mbinguni wapate. Unaagiza ishuke mvua. Joshua kaagiza mvua ya mawe. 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 Hebu angalia kitabu cha nani? Twende kitabu cha Joshua. Uone Joshua kaagiza mvua ya mawe. Kuna maandiko mengine Mungu ananipa hapa hapa madhabahuni. Kwa hiyo msishangae ukasema mtumishi andiko lingine Mungu anakupa tu hapa hapa madhabahuni. Tamka hiyo. Sawa? Sasa sikiliza. Tuone hapa Joshua jinsi mvua ya mawe ikaja. Mvua ya mawe ikaja. Akaomba mvua ya mawe. Tuangalie si sura ya 10, Joshua 10. Joshua sura ya 10. Kuanzia ule mstari wa 11.
Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeka, nao wakafa.
Akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni. Wewe umesubiri nini kwenye maombi? Si ndio?
Mungu akawatupia mawe makubwa. Mbinguni kuna stoo ya mawe, mbinguni kuna nyundo, mbinguni kuna umeme wa radi. Unasubiri nini kwa maadui zako? Yaani wewe unawacha tu, unaagiza mvua ya mawe, unaagiza taradi, unaagiza. Piga kwa jina la Yesu. Wachawi ambao hawataki kuokoka, we piga kwa jina la Yesu. Vunja taya zao, vunja maskani zao, wafutilie mbali wachawi. Naomba ulinzi kwenye familia yangu, naomba baraka kwenye familia yangu. Sawa watumishi wa Mungu, zamu hii lazima uombe baraka, ulinzi. Sawa? Zamu hii pia ni wakati wa kuomba kesho yako iwe kwa namna gani. Kesho yako unatakaje kesho? Kwamba Mungu, nataka kesho amani, kesho nione amani kwenye kazi yangu, kesho nione amani kwenye elimu yangu, kesho nione amani kwenye ndoa yangu, kesho ni wakati wa kuomba kesho yako. Unatakaje hiyo kesho yako? Wewe unatakatakaje kesho? Ni wakati wa kumwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba kazi yangu kesho ulinzi. Sawa? Sasa unatakiwa pia uombe juu ya utashi, mamlaka, maarifa na uelewa. Zamu hii omba nini? Omba juu ya utashi, omba juu ya mamlaka na uelewa, utashi wako, mamlaka na kadhalika. Sawa? Sawa watumishi wa Mungu. Baada ya kugusa mambo muhimu uliomba, omba sasa na mengine. Yaani hapa sikuwekea limitation kwamba haya tu ndio. Baada ya kuomba haya sasa mengine, anza kuomba mengine sasa ambayo una haja nayo, yaombee, ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza kuombea, yaombee na mengine. Sawa? Maana usije ukasema mtumishi anatufunga tuombee tu hapa. Nimekwambia baada ya hapa kuombea, baada ya hayo kuombea niliyokuelezea, omba sasa na mengine ulionayo, yaombee, yaachilie mbele za Bwana, yapeleke kwa Bwana mkubwa. Sawa? Maandiko ya kutumia, angalia maandiko ya kutumia kwenye zamu hii. Maandiko ya kutumia. Maandiko ya kutumia. Wagalatia 3 mstari wa 26 hadi 29. Wagalatia 3 mstari wa 26 hadi 29. Tunataja tu maandiko haraka kwa sababu nataka nikufikishie kama zamu 4 ili nimalize leo somo, alafu wiki ijayo tutamalizia zamu 4 zingine. Kwa sababu najua mimi ambaye siandiki naona raha tu kufundisha, ila wewe ambaye unaandika ndio nakuonea huruma. Siku moja wakati naanza kuandika hili somo mkono nikafika zamu ya 4, nikasema kama nimefika zamu ya 4 basi hata kanisani nataka nifundishe zamu ya 4. Mbona zamu ya 4 mkono kidogo umechoka? Sawa. Okay, andiko Wagalatia 3:26 hadi 29 tayari. Waibrania sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 12. Waibrania 8 mstari wa 10 hadi wa 12. Zamu ya pili ya maombi. Zamu ya pili ya maombi, tuende tuitazame kwenye zamu hii. Kwenye zamu hii okay. Nilikwambia kwenye kitabu pia cha nini? Nilikwambia lile andiko la mwanzo kwamba ni kitabu cha Maombolezo, lakini ni kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 8. Anasema wafunge wafalme wao kwa minyororo, si ndio? Hebu nisomee Mama Noeli hapo, mtumishi wa Mungu. Zaburi 149 mstari wa 8. Zaburi 149 mstari wa 8. Zaburi 149 mstari wa 8.
Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma.
Amin. Kwa hiyo unatakiwa wafunge wafalme wote. Unawafunga kwa minyororo na pingu za chuma, wafalme wa kuzimu. Okay? Tuangalie zamu ya pili ambayo ni saa 3 mpaka saa 6 usiku. Zamu ya pili, si ndio, ya maombi. Ni wakati ambao maadui, ndio naanza hivyo. Ni wakati ambao maadui, wapiga ramli, waganga, wasoma nyota wanafanya maandalizi. Wanafanya maandalizi Kwenda kufanya uchawi, kwenda kufanya uharibifu, wanafanya maandalizi kwenda labda Lukobe, Chalinze, Mzumbe kule, wanafanya maandalizi. Maanake maandalizi, wanafanya maandalizi kwamba leo kuna mpendwa leo yuko Kionda, leo tukamtembelee tuone, si anasema ameokoka. Kwa wanafanya maandalizi wachawi wapiga ramli. Nina uhakika kwenye Zaburi 149 mstari wa 62 Daudi alikuwa anazungumza zamu ya pili. Taona Zaburi 149, 119, ni 119 tumishi. Zaburi 119 mstari wa 62. Zaburi 119 mstari wa 62. Zaburi 119 mstari wa 62. Na uhakika Daudi aliamka kumshukuru Mungu zamu hii ilikuwa ni
Zaburi 119 mstari 62.
Ndiyo.
Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki.
Anasema nitaamka nikushukuru. Anafanya hukumu kwenye zamu hii. Unaamka huu zamu hii au upo kwenye zamu hii. Na unielewe jamani sasa. Sababu kuna mwingine ukipitiliza zamu saa 7 hiyo inakuwa ni zamu nyingine, sawa? Sawa. Kwa mfano hapa zamu ya pili ni saa 3 hadi saa 6. Kwa hiyo maana yake ile saa 6 tutaona hadi saa 9 ni zamu nyingine, sawa? Kwa muda huu unatangaza hukumu, sawa? Unawatangazia watesi wako hukumu na unapiga kisawasawa kwenye maombi. Hakikisha unapiga mpaka kwenye uvungu wa chumba cha majini, unapiga mpaka viuno, mpaka kwenye madhabahu zao, shughulika nao. Pita hadi ufunguni, unapita hadi mezani, pita, unapita, unawapiga, unapita kwa jina la Yesu. Wewe umekaa, Bwana wewe wajua, wajua, wajua Bwana teta na adui zangu, mambo mengi unaleta lipstiki hadi kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kabla sijaendelea kukufafanulia zaidi, kuna vitu vitano hapa lazima uvishughulikie kwenye hizi zamu za maombi. Kuna vitu vitano lazima uvishughulikie nayo, au mambo matano ya kushughulika na ibilisi. Mambo matano ya kushughulika na ibilisi. Kuna mambo lazima nakupa siri ambayo itakusaidia. Jambo la kwanza, lazima ushughulike na Mungu muovu wa siku. Kuna Mungu muovu. Ungepata mafunuo haya, Jumatatu ina Mungu wake wa kipepo huko muovu, sawa? Jumatatu ina nini? Ina Mungu wake. Jumanne na yenyewe ina Mungu wake. Kwa lazima ushughulike, pambana na miungu wa siku. Kuna mchawi, keteza kwa jina la Yesu. Wana vitabu wanatumia hadi vivi. Mimi napitaga hadi kwenye vyakula vyao wanavyotumia ili wa sura ya 6 mstari wa 23 hadi 30 utaona Gideon anaenda kuvunja madhabahu na Ashera ya baba yake. Baba yake alikuwa na miungu, anaenda kupambana nao, anavunja. Sasa kwenye ulimwengu wa roho leo siko madhabahu, na madhabahu ni eneo ambalo wanafanyia uchawi. Ukienda kwa mganga wa kienyeji utakwambia labda nyuma ya nyumba yake ndiko anafanyia shughuli zake. Maana yake lazima peleka moto, fyeka. Bwana Yesu apewe sifa. Fyeka mtaa wako. Mimi ningekuwa nakaa na waganga wa kienyeji wangeona cha mtema kuni, angeama tu. Peleka moto kwenye madhabahu zao, ziambie madhabahu zao zikose sauti, Mungu ndiye apate uhalali, zisiwe na majibu. Peleka moto, chochea kuni kwenye ulimwengu wa roho, mwambie Bwana Yesu, nateketeza madhabahu zao, nateketeza ashera zao, nateketeza miungu yao, navunja kamera zao zilizotegeshwa kwenye mtaa wangu, kamera za kiganga na kichawi nazivunja katika jina la Yesu. Network zao zote napeleka, nazipindua kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka, zikose uhalali. Wateja wakija pale, mganga anaona no network. Bwana Yesu apewe sifa. No network, maana lazima uvunje. Wana kamera za kipepo wale, wana runinga za kipepo wale, lazima uteketeze. Unawahamisha waganga wote kwa jina la Yesu. Wewe umekaa tu, mganga anasifiwa, mganga fulani noma, peleka kwa jina la Yesu, tangaza mauti. Mwaka fulani nilienda sehemu moja inaitwa Matombo Tower.
Tuna mkutano wa Injili mwaka 2009. Sitasahau. Jenereta tumeazima mjini vizuri linawaka. Kufika pale siku ya kwanza tunawasha, jenereta haliwaki. Nikaangalia watumishi nikamwambia tuombe, shetani anachezea. Walifungwa akili, hawajaniunga mkono wala wewe unasema jenereta ni bovu. Nikamwambia jenereta sio bovu. Nimeumia, yani hata wenyewe hawakunipanga na kipindiko mimi ukiniona, yani sina hata sauti, yani ukuambia watu kwa shauri, maana yake hauna sauti kuambia watu. Yani unakuona wewe haupo kwa ajili ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nimevipitia. Nimeongoza chuo mgomo, watu wamegoma, sio wamefanya nini. Kwa hiyo nilikuwa mtu ambaye na misimamo, yani ukiangalia huyu kaokoka, huyu kaokoka, ila migomo nilikuwa naongoza ni yake. Sasa familia ilikuwa haijui niliongozaga migomo chuoni. Kama nikatengeneza migomo. Tunasaisha mitihani, alafu mitihani ilikuwa darasa fulani la 7, alafu tunalipwa 5,000 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 mchana, na hadi saa 4 usiku. Nikaenda chuo nikamwambia sikilizeni, hii hela mkawaite walimu professional, alafu muone kama atapokea hizi hela. Nikatafutwa, unataka bei gani ili wenzako wasigome, ili wewe tu uondoke, wewe uondoke tu, maana wewe kidogo ndo nani. Kabla msipate shida, tunaenda kukuchukulia begi lako. Wakaenda kuchukua begi. Walinisafirisha niende mkoa fulani kupumzika. Wakanipa na hela ninazozitaka. Mimi sasa tukaenda kwenye mkutano, wakasema mimi nimemaliza pale kuomba, akanifuata mwana kijiji ananiambia hapa mmechezewa, mmechezewa na wenzako hapa wanaokuja, hata waimba taarabu waende kuona mzee kule mlimani kule, mkamwombe ruhusa, mmwambie kwamba ndio mmekuja kule mlimani, anaishi kule kule, mkamwombe kwamba mwache jeneta ndio mmekuja. Akiwaruhusu mkutano mnaendelea. Ambaye alikuwa kichaa mkubwa kwenye mtaa alifunguliwa yule mama, tumemkuta na mailizi, tumemkuta na maandishi mekundu mekundu ya ajabu sana, akafunguliwa. Ilikuwa ni ushuhuda, na wadada wakatoa mpaka nguo kumpa yule mama, wanampa. Tuliomba yule mama akafunguliwa, alikuwa kichaa kabisa. Tukaondoka kuleta matombo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima upambane na madhabahu. Jambo lingine, kitu cha nne cha kushughulika nacho, lazima ushughulike sadaka juu ya madhabahu. Sadaka juu ya madhabahu. Sadaka zote, sadaka za damu, wanakunywa damu. Kuna madhabahu zinakunywa damu, kuna madhabahu zinapokea nani, ndege kafara hizo, zinapokea damu za wanadamu, zinapokea si damu za wanyama, zinapokea pesa. Kuna madhabahu zina, ukiona mimba inaharibika usifikiri mimba imeharibika tu, hiyo mimba kuna sehemu ipo. Pambana na sadaka zao, ondoa kila uhalali wa sadaka zao za kipepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo pambana na hizo madhabahu zinazonena katika ulimwengu wa roho, no, hizo sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Kuna sadaka zinanena. Ndio maana Bwana mkubwa akamwambia nani? Akamwambia Kaini, sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia, inanililia, inanililia. Maana yake inanena. Sawa? Ndio Yesu akaja akanyamazisha hata kafara mbalimbali zilizomwagika, akasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 9 na wa 10 utaona, Mola, mpaka lini utahukumu juu ya hao wakao juu ya nchi? Damu zinanena za watu waliokufa, mitume wale zilikuwa zinanena, zinalia. Ndio maana nikakwambia ajali ikitokea usione kawaida, ingia kwenye maombi, nyamazisha hizo damu zilizomwagika. Wakati mwingine zinadai, au mtu akijinyonga kwenye mtaa, hata kama sio ndugu yako, ingia kwenye toba, nyamazisha ile damu ikose uhalali. Na chaji, kwa hiyo haituishii. Tunaweza tukaenda hata eneo mara 4 kwa siku, tukahubiri eneo tofauti. Unapiga injili waokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha tano, unapaswa ushughulike pia na moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu lazima uzimwe. Kuna madhabahu zina mioto yao, madhabahu za kichawi. Zima moto kwa jina la Yesu.
Unazima moto wao. Ile moto ndo wakati mwingine wanachochea nguvu ili wapate nguvu ya kufanya uharibifu. Zima mioto ya kichawi yote, iondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Addition au nyongeza. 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 Shughulika pia na mashetani. Shughulika pia na roho za wafu waliokufa katika dhambi. Na wenyewe ni jeshi kamili la shetani hilo, kama ulikuwa hujui. Roho za watu waliokufa katika dhambi. Nilikufundisha wiki iliyopita nikakwambia, sikiliza. Kuna watu wanakutana na vita kwenye familia zao. Na vita wanazokutana nazo ni pamoja na majeshi ya watu waliokufa kwenye dhambi. Hao watu waliokufa kwenye dhambi ni jeshi kamili la shetani, kwa sababu shetani sasa hivi ipo kuzimu, na waliokufa kwenye dhambi wakifa wanakwenda kuzimu. Kwa lazima shughulika nao. Ndio maana hata wewe unayemuona anayekuja aliyekufa unamfahamu ni ndugu yako. Maana shetani huwa anawatumia watu wa karibu zaidi. Wapige kwa jina la Yesu, waondoe. Sawa? Watu wengi sana wanapoomba hawagusi ili eneo la watu waliokufa kwenye dhambi, ndugu zao wanatumika. Waombaji utasikia tu wanaomba kingine, hawagusi hawa watu. Kitu kingine, lazima ushughulike pia kwenye maombi na family spirit. Family spirit ni roho za familia. Okay, roho za familia shughulika. Sawa? Unashughulika nazo. Roho za familia hapa shughulika nazo. Yaani anatoa mpaka udenda, yupo hapa kanisani karibu na speaker. Speaker iko hapa, analala mpaka udenda. Nyumbani yupo karibu na redio, sauti kubwa. Halali. Hizi roho zinatumwa hadi makanisani, watu walale wasielewe neno. Ndio maana lazima tushughulike nazo kwenye maombi. Zinatumwa hizi kuharibu watu, kuharibu mimba. Unakutana na mtu wa ajabu, limekutokea tu kwenye ndoto, linashika tumbo la mwanamke. Kumbe anaharibu mimba. Shughulika nayo kwenye maombi. Sawa? Kitu kingine, unatakiwa ushughulike pia na binadamu walio hai, wakao juu ya uso wa nchi, waliouza nafsi zao kwa waganga, wachawi, wasoma nyota na waaguzi. Wameuza nafsi zao. Fulani tatizo kitokea, mtaalamu anakaa Bigwa njia pa kwenye kioo hanaona. Shughulika nao. Shughulika nao. Wapiga ramli, shughulika nao. Waganga wote wanaokuchawia, shughulika nao. Kwa hiyo okay, sawa. Kwenye zamu hii sasa, baada ya kumaliza hivyo vipengele kadhaa, kwenye zamu hii ni wakati wa vita ya kiroho. Tamka maneno juu ya adui zako. Lazima uwe msemaji. Tamka vita ya kiroho hapa, tamka maneno juu ya watesi wako, tamka. Zamu hii Mungu anafanya hukumu kwa maadui zake. Mungu anafanya hukumu. Alifanya hukumu kwa Farao, nimekwambia kwenye zamu hii. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya hukumu. Unatakaje kwamba maadui zangu walioko mashariki na wakusanya, walioko magharibi na wakusanya, waliopo kaskazini na wakusanya, waliopo kusini na wakusanya. Ninawahukumu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu zao, navunja pambana nao kisawasawa, vunja na taya zao, vunja miguu yao. Sawa. Mimi mwenzio kwenye maombi naona kuna rafiki yangu mmoja, huyu kichaa, ukanikuta naomba, nikasema navunja miguu yao. Hakunikuta hivyo, nilikuta nafyeka, nikamwambia, kanikuta nafyeka makalio yao. Jamaa kaangalia, unafyeka eh? Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia sio anakaa kwenye vikao, kwani kwenye vikao anakaa na nini?
Ndio Kichina kilianzia pale, Kimakonde kilianzia pale, Kingoni kilianzia pale, Kisandawe kilianzia pale, Kichage kilianzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachafua. Ana uwezo wa kuchafua. Kwa lazima uchafue lugha zao wanaotumiana ili kukuloga, wanaotuma ili uchawi. Chafua kwa jina la Yesu. Wewe sio unaombaje sasa? Peleka mashambulizi mfululizo kwa maadui. Ng'oa, haribu, chinja, lipua vyuo vya makuhani vyote, lipua vyuo vyao wanavyotufundishana ili kuja kufanya uchawi kwa wateule wa Mungu, ili kuja kupunguza nani nguvu ya neno la Bwana. Lipua, chinja, angamiza, haribu.
Amen.
Anasema Yeremia 1:10, nimekuweka ili kung'oa, kupanda. Ile Yeremia 1:10. Lipua vyuo vyao vyote, peleka mashambulizi, peleka moto wa Roho Mtakatifu, unawapelekea, unawaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamu hii maadui wanatekeleza mambo yao. Okay. Okay. Usiandike tu neno, acha kwanza. Sawa, maandiko ya kusoma kwanza, maandiko ya kusoma. Maandiko ya kusoma. Maandiko ya kusoma kwenye zamu hii. Zaburi ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 17. Zaburi ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 17 utasoma. Ili andiko ilikuwa ni zamu ya pili kisoma ili andiko tusome. Zaburi 68 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi 68 mstari wa kwanza hadi wa 4 utasoma pia. Zaburi 68 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kufanya maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru juu ya ndoa, juu ya huduma, juu ya elimu, chochote. Omba kiwe huru, kifunguliwe. Cha mwisho kwenye kipengele hiki ni muda wa kusambaratisha mipango kwa ajili ya matendo maovu ya zamu ya tatu. Ni muda wa kusambaratisha mipango kwa ajili ya matendo maovu ya zamu ya tatu. Kuna matendo maovu, sambaratisha juu ya zamu ya tatu. Sasa niende zamu ya tatu na niishie hapa leo, maana naona sije nikananii sana, nika overdose sana. Tunapeana kande, chele. Sasa lazima tuwe na kiasi, sawa? Zamu ya tatu sasa. Twende zamu ya tatu ambayo leo itakuwa ya mwisho hapa. Zamu ya tatu. Waambie tu. Zamu ya tatu saa 6 mpaka, waambie tu watu. Zamu ya tatu saa 6 mpaka saa 9 alfajiri. Zamu ya tatu saa 6 hadi saa 9 alfajiri, si ndio? Si ndio watumishi wa Mungu? Hii nataka iwe zamu ambayo ni kwa nini naishia hapa? Kwa sababu hii zamu kuna kitu cha ziada. Sawa? Kwenye hii zamu kuna kitu ambacho ni cha tofauti. Na ukifahamu zamu hii hautaleta utani. Ni heri usiamke zamu nyingine zote, lakini sio hii. Sawa jamani? Zamu hii, zamu hii, zamu hii. Ungekuwa umetoka nje ya nyumba yako alafu Mungu amekusaidia hapa. Andiko moja. Huu ni wakati mbaya sana. Hapa ndipo Petro alimkana Yesu. Kwenye zamu hii Petro alimkana Yesu. Yohana 13:38. Yohana 13:38. Yesu akamjibu, je, wewe utatoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu.
Alimkana hapa. Alimkana hapa. Sawa, watumishi wa Mungu. Ukiona mtu ameacha imani sahihi ya Yesu, wazo lilianza kwenye zamu hii. Sawa. Nguvu ya Mungu na utisho upatikana tunapoomba katika zamu hii. Nguvu ya Mungu na utisho inapatikana tunapoomba zamu hii. Mbingu inatupa kila aina ya silaha kwenye zamu hii. Unaomba silaha ya Mungu. Sawa? Ndipo Mungu anatupa kila silaha. Zamu hii sio ya mchezo mchezo. Yaani kama unashituka, labda Roho Mtakatifu akwambie mwanangu abudu. Lakini kama unashtuka kama mimi nikitoka kwenye kitanda, yani unaruka tu, Baba kwa jina la Yesu ndo tunaendelea. Sawa? Yaani zamu haihitaji kulemba, ni zamu ambayo watu wapo wanafanya vita. Ukiona wameanza, yani ndo hapa tayari wameshaenda kwenye vituo vyao vya kazi. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwenye zamu hii peleka mashambulizi mfululizo kwa maadui wako. Unapeleka mashambulizi mfululizo. Sasa na hivyo zamu ya pili wanapeana majukumu wachawi kule, kwamba leo utaenda kwa mpendwa, anajifanya yule heti anaomba anatuma moto, hebu nenda. Huu ni wakati wa kumwomba Mungu waliofungwa magerezani kuachiwa vifungo vya ndoa, uchumi na kadhalika. Kwenye zamu hii ndio Mungu huwa anawatoa watu magerezani. Sawa, watumishi wa Mungu. Mungu anawatoa watu magerezani kwenye zamu hii. Huu ni wakati wa kumwomba Mungu waliofungwa magerezani kuachiwa huru vifungo vya ndoa, uchumi, afya, huduma na kadhalika. Waliofungwa kwenye mibuyu, kwenye mashimo yote, unamwomba Mungu. Isaya 42 mstari wa 22, andiko la kutumia. Isaya 42 mstari wa 22, utaona watu wangu wako magerezani, wako mashimoni, hakuna asemaye rudisha. Lazima uingie, unarudisha kila vilivyoibwa. Ndoa iliyopelekwa shimoni unaiondoa. Muda huu kwenye zamu hii, Matendo 16:25, Paulo na Sila waliachiwa gerezani kwenye zamu hii. Matendo 16:25 utaona waliachiwa gerezani. Israeli waliachiwa utumwani zamu hii. Kumbuka kule Mungu aliwapiga mapigo kwenye ile zamu ya nani, lakini hapa wanaachiwa rasmi, wanaachiwa rasmi. Kutoka 12:31 utaona wanaachiwa rasmi. Tangazo la kutoka utumwani lilitoka zamu hii, lilitoka kwenye Kutoka 12:31. Tangazo la kutoka utumwani lilitoka zamu hii. Sawa, watumishi wa Mungu. Samson alitoka Gaza zamu hii. Usiku anatoka Gaza, anang'oa mageti. Waamuzi 16 mstari wa 3 na wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 5, wa 3 na wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 3 na wa 4. Kwa hapa lazima utamke unatoka gerezani kwa jina la Yesu. Sawa? Unang'oa mageti ya kipepo, ng'oa. Sawa? Kila geti linalozuia ili usitoke, wakafunga mageti. Samsoni anamzuia. Biblia inasema Samsoni akaenda akang'oa geti. Alipong'oa akaelekea kilele cha mlima kule, akaenda na geti akalitupa kule. Hapa ni wakati wa kung'oa kila mageti yanayo ni zamu ambayo ndio wachawi sasa wanakuja yani mchawi anakuja. Ndio maana nikakwambia zamu hii ndipo imani ya mwanafunzi wa Yesu inaimarishwa. Kuna mwingine tu kidogo juu ya bati, mchungaji, wanakuja niombe, yani ndio inaimarishwa. Kuna mwingine mpaka nywele zinasisimuka. Zamu hii ndio zamu mwanafunzi wa Yesu anaimarishwa. Je, wewe mpendwa ni halisi au tu kanisani? Unapimwa hapa zamu hii. Imani ya mwanafunzi wa Yesu inaimarishwa kwenye zamu hii. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zamu za maombi zitakusaidia sana. Kwa Unatakiwa ufahamu zina tabia zake. Nimekufundisha tabia ya zamu ya kwanza, tabia ya zamu ya pili, ya tatu, ya nne pia ina nani yake. Niishie hapa, si ndio? Na ila zamu ya nne hatuandiki sana. Niishie nne ili tubakize na nne. Sawa? Ili tubakize nne. Zamu ya mwisho, kameramani wangu pia anachoka sana maana kusimama hivi. Okay, zamu ya nne saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Zamu ya nne. Kwenye zamu hii wale maajenti wa shetani wanarudi kwenye vituo vyao baada ya harakati nyingi. Wanarudi kwenye vituo vyao na kupewa sasa rasmi majukumu juu ya siku inayofuata, kwamba kesho wewe utaenda wapi. Wanapeana majukumu. Shetani mjinga sana. Zamu ya nne, Israeli walikombolewa kutoka utumwani. Walikombolewa. Kumbuka huku nyuma tunaona tangazo lilitoka. Sasa hapo wanakombolewa rasmi. Kila dhoruba uliyokuwa nayo. Zamu hii pia ndiyo zamu ambayo unaweza kuumba kesho yako. Sasa hiyo pia kwenye zamu hii pia unaweza ukatangaza unataka iweje asubuhi yako, mchana unatakiwa iweje, jioni unataka iweje. Tangaza. Unawaagiza malaika watumike na wewe, unawaita, tunawapa maelekezo. Ni wakati ambao malaika wa Mungu wanafanya kazi zamu hii. Waamuru kazi, waamuru wafanye kazi kwako sawa sana majukumu yao katika maisha yako. Unaagiza malaika wa Bwana wafanye majukumu na waita. Sawa, watumishi wa Mungu, unawapa majukumu malaika. Biblia inasema atatuagizia malaika wake, ile Zaburi 91:11. Kwa agiza waite malaika, wape majukumu siku hiyo kwamba leo mnilinde, kwenye afya yangu mnilinde. Maandiko ya kusimamia kwenye zamu hii, alafu tunamaliza kabisa. Ayubu 22 mstari wa 27 hadi 28. Ayubu 22 mstari wa 27 hadi wa 28. Ayubu 22 mstari wa 27 hadi wa 28. Ayubu 22 mstari wa 27 hadi 28. Mithali 16:3. Mithali 16:3. Mithali 16:3. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Kumbukumbu ya Torati 28:7. Kumbukumbu ya Torati 28:7. Kumbukumbu ya Torati 28:7. Jamani, somo limeeleweka watumishi wa Mungu? Mmelipenda kabisa? Amina. Mungu atusaidie sana tuwe waaminifu. Tutaendelea, tutamalizia Jumapili zamu zilizobaki zile ya 5, ya 6, ya 7 na ya 8. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaona kuna baadhi ya vitu vingine vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Ukiwa sasa umeshajua zamu hizi, kuanzia sasa, yani kuanzia leo au kuanzia sasa hivi, anza kufanyia kazi. Sawa watumishi wa Mungu? Anza kufanyia kazi. Basi nimshukuru Mungu, alafu tutakuwa tumemaliza hapa. Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neno lako Bwana uliotupa. Tia Baba, tunakubariki. Asante kwa sababu wewe ni mwema sana.